Basi tukaanza safari huo usiku mpaka majira ya saa 12 asubuhi tukawa tumefika Arusha mjini. Tukashuka tukaenda hadi kwake, askari jeshi alikuwa anaishi Yesu. Basi tukafika kwake, nikakaa pale kwake wiki nzima. Nikasa nimezoea zoea kidogo na mazingira ya mjini, japo Kiswahili changu ndo kile cha kijijini, lakini tulikuwa tunaelewana hivyo, japo watoto walikuwa wananicheka tukicheza cheza michezo ya watoto, saa ingine wakawa wananiita Mkuria Mkuria, wengine Tato. Basi baada ya wiki moja tukaenda hadi Moshi. Huyo askari alikuwa anaishi maili 6, alikuwa na mji wake mwingine, mke wake mkubwa ndo alikuwa anaishi hapo. Nikakaa hapo siku mbili, siku ya tatu akanipandisha gari nikaenda hadi Moshi Kifaru hapo. Basi nilipofika kwenye kambi ya Kifaru sikukuta mtu pale. Sasa wakati nazunguka zunguka, yani majengo yalikuwa ni magofu tu. Basi nikaa nimekamatwa na jamaa mmoja akaniambia huko chini ya ulinzi, nikakaa chini nikakaa, lakini lafuzi sasa ya Kikurya. Kaniuliza, wewe unatafuta nini hapa? Nikamwambia mimi kuna babangu mdogo anaishi hapa. Anaitwa nani? Anaitwa Mzee ZABRON. Ah, Mzee ZABRON, wewe umetokea wapi? Musoma sehemu gani? Kaambia Serengeti, Mgumu. Mgumu, unamfahamu Mwita Nyakerario? Nikamwambia namfahamu, yule ni babangu yule. Ah, basi mimi ni askari jeshi ndo nimebaki hapa nalinda hii kambi. Sasa bwana, babako mdogo yuko Arusha, yeye amehamishiwa Monduli, yani yale mafuriko ya El Nino yale yalikumba hii kambi ikawa imebomoka, kwa hiyo wanajeshi wengi wamehamishiwa makambi mengine. Kwa hiyo hapa itabidi ulale hapa, alafu mimi nitafanyaje? Nitakuombea, una hela? Ngambia na hela ninayo. Basi takupandisha kwenye gari hadi Arusha, alafu kule kuna mtu atakupokea atakupeleka kwa babako mdogo. Basi tu akawa amenipeleka kwake. Alivyonipeleka kwake akamweleza mke wake. Alivyomweleza mke wake akamwambia, babake na usi ana mwanamke hapo hapo Mikocheni. Alafu kuna yule mtoto wake ZABRON yule anaishi hapo. Nikamwambia ZABRON yeye namfahamu, namfahamu. Ulimuona wapi? Nimeona kwenye picha. Basi yuko hapo Mikocheni hapo. Basi akasema basi itabidi tumpeleke hapo. Yeye na babake mdogo aga anakuja kila mwisho wa wiki au kila baada ya mwisho wa mwezi. Basi wakapika chakula nikala. Huyo mzee akanichukua kwenye baskeli hadi hapo kijijini akanipeleka, na bahati nzuri tukawa nimemkuta huyo ZABRON ambaye ni mtoto wa baba mkubwa.
Na mnajuana?
Hapana, nilimuona kwenye picha, lakini mimi nilivyomfuata tu nikamweleza mimi naitwa ZABRON hivi na hivi na hivi. Akasema ah, mamako si ndio yule alikujaga hapa alikuwa amepigwa na makovu makovu? Nikamwambia eh, huyo ndo mamangu mzazi. Ah, basi sawa, karibu. Sasa akanichukua akaniingiza ndani tukakaakaa. Baada ya hapo akanipeleka kwa mama mkubwa. Unaona?
Aha.
Sasa naona muda umeenda. Basi alivyonipeleka pale akaenda akamtambulisha, akamwambia huyu anaitwa ZABRON, ni mtoto wa yule mama aliyekuja hapo, yule rafiki yako hivi na hivi na hivi. Akasema kweli, wewe ndio ulikuwa wamesema umefariki? Nikamwambia ndio. Hapana, mimi sijafariki ila nilitoroka nyumbani. Akaniambia basi wewe kwenu walishakaa hadi matanga, wanajua ulishakufa. Akamwambia basi hamna shida, baba yako anakuja wiki ijayo. Nikamwambia sawa. Basi akawa amempa ule mtoto wa babangu mdogo, akawa amempa hela, akamwambia basi nenda ununue samaki, mwambie Amina apike mle. Nikamwambia tu mimi nimeshakula. Kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Chacha tumekutana naye kule kwenye kambi ya jeshi kule, wamepika chakula nimeshiba. Kwa hiyo utasubiri hadi jioni, basi njoo unywe soda. Alikuwa kwenye vilabu vya pombe hivi. Babangu mdogo alikuwa na kilabu chake cha pombe. Sasa mama ndo alikuwa anasimamia pale. Basi tukaingia mle ndani, wakanunulia soda nikanywa. Ilipofika jioni tukarudi nyumbani tukakaakaa. Baada kama ya wiki moja babangu mdogo huyu akawa amekuja. Basi alivyoniona yani alifurahi sana. Akasema yani nyumbani babako anajua ulishakufa, walishakutafuta sana. Basi hamna shida, kwa hiyo tutakaa leo, kesho kutwa tutaenda Arusha. Tukifika kule nitamtaarifu babako kwamba upo huko. Basi ngambia baba, mimi nataka kusoma. Nataka kusoma, basi hamna shida, mimi nitakufanyia mpango, utaanza shule.
Kwa hiyo ndo ikawa hivyo, umefika pale Arusha. Kwa bado mko Moshi.
Hapo tulikuwa Moshi bado Bado hatujaenda Arusha.
Okay.
Haya basi, tutafahamu wiki ijao nini ambacho kilifata hapo.